أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee katika mgongo wa ardhi kwa maringo, kwa majivuno. Kitendo cha kutembea katika ardhi kwa namna isiyokuwa namna yako uliyoumbiwa na Mungu kunapelekea athari mbaya katika nafsi yako na katika roho yako. Kuzungumza vizuri na watu, kitendo cha maneno mazuri yanakutoka katika kinywa chako kunatengeneza athari nzuri katika nafsi yako na katika roho yako. Athar ya mwili katika roho au nafsi, lakini vile vile athari ya albatin, ya ndani katika kuathiri nje. Tulishazungumza tukasema huyu kiumbe anayeitwa mwanadamu ni qalibun wa qalbun, ni jimwili lakini vile vile ni roho na nafsi. Na kule kuvaana kwa qalib na qalb, ule mwingiliano, na kwamba mtu anapokuwa katika tumbo la mama yake akafika umri wa miezi 4 katika tumbo la mama yake, anapuliziwa roho ya Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hiyo kuanzia pale roho inaingia katika kiwiliwili na anabakia hivyo mtoto mwezi wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 8 na wa 9 anatoka duniani. Kwa hiyo utaona kuna kuvaana na kuingiliana katika qalib na qalb, mwili na roho. Na maana yake ni kwamba mwili unaathiri roho qalban, kama ambavyo qalb, moyo na roho unaathiri kiwiliwili. Na tukazungumza tukasema vile vile ya kwamba mara nyingine mtu anapata sukunul qalib, utulivu wa kiwiliwili, lakini mara nyingine anapata sukunul qalb, utulivu wa nafsi na wa kiroho. Na tukatoa mfano, ikiwa mtu anajipu katika qalib, kiwiliwili, kinapelekea kuathiri vile vile katika qalb, na kinyume chake unapokuwa una maradhi ya qalaq, kutokuwa na utulivu na wasiwasi, inapelekea vile vile mwili kutokuwa na utulivu. Kwa hivyo kuna mafungamano ya nguvu sana kwa mwanadamu ambaye ni mwili na roho. Sasa adh-dhahir, hivi unavyomuona mwanadamu na matendo anayoyafanya, matendo haya anayoyafanya yanaweza yakawa ni mazuri na mabaya. Matendo mazuri yanayotoka kwa mwanadamu ambayo yanadhihirika katika mwili wa mwanadamu yanapelekea kivuli na dhilal au shabah, kuna akisi katika roho yake na moyo wake. Adh-dhahir na matendo yanayoonekana na yanayolihadhika kwa mwanadamu yanafanywa na mwili wa mwanadamu. Al-Imam Al-Khomeini quddisa sirru akaita ni maqamul mulk. Mikono yako ni maqamul mulk, macho yako ni maqamul mulk, ulimi wako ni maqamul mulk, tumbo lako ni maqamul mulk, miguu yako ni maqamul mulk, farjuka, tupu yako ni maqamul mulk. Chochote kinachotoka katika maqamul mulk kina athiri fil batini, kinatengeneza vivuli katika roho na nafsi yako. Na albatin ndani ya mwanadamu kuna kusudiwa vile vyote ambavyo huwezi ukaviona, min qabili alfikri wan-niyya, kwa mfano fikra na nia ya mwanadamu. Tuliwahi kuzungumza tukasema katika kila kichwa cha mmoja wetu panapita alkhawatiru radia na kinyume chake, fikra chafu, fikra mbaya, fikra za kifiraun, fikra za kishaitan, fikra za kimotomoto, fikra za kiibilisi ibilisi. Hayo yote yanakusudiwa albatin, vile visivyoweza kuonekana. Lakini albatin inakusudiwa vile vile fikra nzuri, yale yanayopita katika khuldik, katika dhihni yako, katika zile fikra nzuri. Kama mwanadamu kuna fikra nzuri zinapita na kuna fikra mbaya zinapita. Ndugu zanguni, mazingira anayoishi mtu ni chanzo na zao katika fikra yake. Wale unaosuhubiana nao minar rifaq, wale unaokaa nao, wale mara nyingi mko pamoja, wale vile vile wanapelekea kuzalika kwa fikra katika bongo lako. Wakiwa ni wazuri, fikra utakuwa nazo nzuri; wakiwa ni wabaya, fikra utakuwa nazo mbaya. Shule tuliyosoma vile vile ni katika vyanzo vya fikra ya mwanadamu.
Na kwa bahati mbaya, al-adwa suluki, kuambukizana kwa akhlaqi na matendo kupo kwa kulingana na mazingira unayoishi. Al-adwa, panapatikana maambukizi ya kivitendo. Nieleze rafiki yako ni nani, nikuambie wewe ni nani. Fa innal qarina bil qarini yaktadi, rafiki kwa rafiki huiga matendo yake. Al-adwa suluki. Na kwa bahati mbaya matendo machafu yanapenya zaidi kwa mwanadamu kuliko matendo masafi, kutokana na alivyo na ile shahawa aliyokuwa nayo na nguvu ya matamanio. Nafsi yake inayatamani yale machafu zaidi kuliko mazuri. Kwa hivyo mtu anapokuwa na marafiki wachafu, na hata kama yeye ni msafi, msitegemee kwamba yeye atawaambukiza tabia nzuri wale wachafu. Experience inaonyesha yeye msafi ataambukizwa tabia chafu na wale wachafu. Alkhawatiru radia, fikra chafu mbovu zinazopita katika akili zetu na dhihini zetu ni zao la marafiki tunaokaa nao. Tulishawahi kutoa mfano tukasema ya kwamba neno shoga almithliya hapo zamani haikuwa kuna mtu yutiqu anaweza kulitamka neno shoga hapo zamani. Na kusudia hapo zamani ni katika zama ambazo baba na mama hawaruhusu mtoto wao na watoto wao rijalan wa nisaan, wa kiume na wa kike, kuwa nje ya nyumba baada ya saa 12. Maadamu wanawake hawajaolewa, wanaume hawajaoa, bado ni watoto kwa wazazi wao. Na kusudia zama hizo, mama hana raha wala baba mpaka awaone watoto wake wako mbele. Kama ni chapati za maji wanatafuna pamoja, kama ni mkate wa kumimina wanatafuna pamoja, kama ni maji ya kunywa wanakunywa pamoja. Khairu ta'am ma takatharat alayhi al-aidi, ni mikono inapishana katika dona au sembe. Zama hizo haikuwa ni kawaida kutamka neno shoga. Ilikuwa mtu anaangaliwa mara mbili mbili, bali anakuwa ni munafiran. Wale wote wakati huo ametamka neno shoga, kila mmoja anaamka na kumkimbia. Ni neno haikuwa linavumilika kutamkwa katika jamii. Ndugu zanguni, ukitaka utambue kwamba haupo sawa, you are not normal, haupo sawa, ni pale unapokuwa peke yako. Chunguza fikra zinazopita katika kichwa chako, utajijua haupo sawa. Al-Imamu Sadiq au mmoja wa aimat ahli albayt alayhim afdalu salati wa atamu taslim, alimsikia mmoja wa wafuasi wake akiwakataza wengine kwamba msifanye mambo mabaya. Yeye akapanda juu zaidi akawaambia, la tuhadithu anfusakum bilmasiya, si tu msifanye mabaya, la tuhadithu anfusakum, pia msifikirie kufanya maasiya. La tuhadithu anfusakum, Msifikirie kufanya maasi. Ndiyo pale tuliposema wengi katika sisi ni mafiraun, wengi katika sisi ni mashaitani, bado tu hatujapata cheo tuonyeshe ufirauni wetu, bado tu hatuja make money tuonyeshe ufirauni wetu. Alkhawatiru radia ni katika albatin, ni ndani yale yasiyoonekana. Na tukasema ya kwamba Uislamu walillahi alhamd umeshatukataza wala taqrabu zina, wala taqrabu zina, taqrabu, msiandae mazingira yatakayowafanya muingie katika almubiqat, madhambi ambayo anapoyafanya mwanadamu yahtazu arshu rahman, arshi ya Mungu inatikisika kwa kumshangaa mwanadamu aliyopewa akili timamu, anafanya kitendo ambacho hujapata kumuona mbwa kalbun, mbwa dume anamuendea mbwa dume mwenzake, kalb kalb, mbwa dume. Wala hujapata kumuona mbwa jike anamuendea mwenzake, hujapata kuona. Ni wanyama la aqla laha, hawana akili. Hawana akili na maana gani? Hawana muongozo. Yani hata wanyama wasiokuwa na muongozo hawafanyi almubiqat, mambo ambayo arshi inatetemeka. Lakini mwanadamu alaqil aliyotukuzwa akapewa neematul aqli anamuendea mwanaume mwenzake, wa bilaksi sahih, na mwanamke anamtamani mwanamke mwenzake. Mkisoma qadhiya ya qaumu Lut ilianza kiajabu sana, kiajabu sana. Ni mgeni aliyofika kwa mtu, na panatajwa mgeni huyo alikuwa ni Iblis katika sura ya kijana mzuri sana, na akaomba hifadha katika usiku ule. Alipokaribishwa akaanza vitimbi na kuja na almughriyat, vishawishi vya kumtaka yule mwenyeji wake ashiriki naye kitendo ambacho hakifanyi mnyama. Ikaenda, mkisoma mtakuta kuna ushawishi na mfano wake, mpaka kikafanyika, maradhi yakaongezeka. Falamma iktafa ar-rijalu birrijal iktafat an-nisa'u bin-nisa, ilipofika maradhi yale machafu yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu kwa kiwango yahtazu arshuhu, arshi yake inatetemeka. Wanawake ikawa hawana kazi, hawawaoni wanaume, wafanye nini? Wanaume kwa wanaume wametoshelezana, na wao ni wanawake, wanahitajia wanaume. Ile hali ya upweke ya kina mama kukaa peke yao pakazalisha fikra chafu vile vile ya almusahaqa, faktafat an-nisa'u bin-nisa, na wanawake wao kwa wao wakabuni ufirauni mwingine wa kutoshelezana wao kwa wao.
Alkhawatiru radia. Ndugu zanguni, na wahakikishieni wale ambao mna smartphones, alhawatifu dhakiya, yule ambaye ana hatifu dhakiyu, kwa nisba na kiwango fulani ameshaathirika na amekuwa ni muhanga wa kupitiwa na fikra potofu chafu chafu za kishaitani. Ismahu li an atahaddatha ma'a qulubikum, niruhusuni niongee na nyoyo zenu. Mwanaume mwenzako ametoka bafuni, amevaa bukta peke yake, akapita mbele yako. Ya akhi, kitu gani kinatokea katika moyo wako na nafsi yako? Hicho kinachotokea sicho ambacho wewe umetaka kitokee. Smartphones hizi hizi simu zimekupeleka zikakufikisha mahala yule mwanaume mwenzako pia ukimuona unapata raibu, shaka kidogo. Na picha chafu, al-aflamu al-ibahiyya, ambazo mara nyingine zinawekwa ni fupi sana, unapofungua na kuperuzi Facebook zinapita bisuratin faiqa, haraka sana. Yale yanahifadhika kwenye allawai. Kuna muda yatafunguka tu. Umetulia peke yako, umekaa sehemu, unaletewa. Albatin, ndani kwetu huku ndugu zanguni, kuna mambo mengi yanapita, ni machafu, lakini hayaonekani. Ndugu yangu, mara ngapi anakuja mgeni kwako, hutaki kumwona, huna haja naye, lakini unamuonyesha ibtisamatan arida, karibu, ahlan wa sahlan, lakini nafsi yako haitaki kumuona. Mara ngapi amekuja mtu ana shida, alishawahi kuja huko nyuma na amekuja tena, yani hata ile salamu unaona ugumu kuitikia, umerudi tena, umerudi tena. Haya ni dhahiri nje, yaliyopo katika nafsi yako ni makubwa kuliko haya. Tukanukuu riwaya inayosema lau takashaftum lama tadafantum, lau mngejuana, kwa maana ya kifua cha mwenzako kikawa kimefunguliwa kwako, ukayajua yanayopita ndani yake, na kifua chako kikawa kimefunguliwa kwa mwenzako, akawa anayaona yanayopita katika kifua chako, lama tadafantum, msinge zikana. Taathiru dhahir ala albatin. Ndugu zanguni, haya matendo yanayofanyika nje yanatengeneza ashbah, vivuli, yanaakisi vitu katika roho zetu. Kwa hivyo mwanadamu mara nyingine anatoka nje kwenda ndani, na mara nyingine anatoka ndani kwenda nje. Mkisoma ilmu al-akhlaq na katika kuelezea ilaj, namna ya kumtibu mwanadamu, inasema ya kwamba kumtibu mwanadamu kutoka nje kwenda ndani ni ashal, ni rahisi zaidi kuliko kumtibu mwanadamu kutoka ndani kuja nje.
Kumtibu mwanadamu kutoka nje kwenda ndani ni tahsinu dhahir, ni kufanya haya matendo yako unayoyafanya nje kuwa bora na mazuri, tahsinu dhahir. Na baadhi ya maulama wakasema ni kuifanya nje yako dhahiran shar'iyan, huku nje ukafanyia kazi hukumu za kisheria, ukaswali swala tano, ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na mengineyo. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ni tahsinu dhahir. Ukiwa una tabia ya kuswali swali mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, huku kuswali swali kunapelekea kutengeneza ndani. Sasa mnaposoma namna ya kutibu magonjwa ya kiakhlaq katika elimu ya malezi, mtakuta mara nyingi wamempatia mwanadamu chaguzi mbalimbali, ni yeye achague chaguzi gani na jambo gani ni rahisi zaidi kwake kuliko lingine. Kwa hiyo hakuna mwenye udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana kwamba yeye hakujilea na hakuweza kubadilika. We swali swala tano, hakikisha siku ya Ijumaa unaoga josho la sunna, hakikisha unavaa nguo twahara, hakikisha unaingiza kinywani kitu halali, kitu kisafi ambacho si najis. Hakikisha unachokiangalia ni kitu kizuri, usiangalie haki za watu. Angalia haki yako peke yake, usiangalie haki za watu, angalia haki yako. Usiangalie uchi wa mwenzako, ni haramu. Usinyanyue ulimi wako kumsengenya mwenzako. Chunga haya, automatical albatinu yatahassan, kule ndani kwako kunatengenezeka. Mmoja wa maulama anasema inawezekana kwa vitendo vya nje anavyovifanya mwanadamu kuathiri roho yake na moyo wake, kwa sababu kule kukifanya kitendo ima ni kichafu au kizuri kunatengeneza almadhmunu lisifati alakhlaqiyya. Kuna jambo unalitengeneza na maana unaitengeneza katika nafsi yako. Kisha anasema wa amaliyatul mumarasati almustamira, kitu unachokifanya kichafu au kizuri, mara nyingi unakirudia rudia, kinapelekea athari katika nafsi yako, na ukizoea kukifanya sana, yuhawilu dhalika alamal ila halatin batiniya, inazalisha kitu katika nafsi yako na roho yako, na kufikia mahala kuwa ni malaka, ni sehemu katika wewe. Kisha anamalizia anasema, inna min at-turuqi al-mu'athirati litahdhibi an-nufus, katika njia kubwa na zenye athari katika kutakasha nafsi, kutoharisha nafsi, huwa tahdhibu al-a'mal, ni kuyafanya matendo yetu ya nje yawe mazuri. Ukizungumza unazungumza neno zuri, usitukane, usisengenye, usiseme uongo, zungumza maneno mazuri. Tahdhibu al-a'mal fi harakati al-waqi' al-kharij. Kwa hiyo unapoona unaswali, unazungumza vizuri na watu, taratibu, automatical Inakwenda kutengeneza nafsi yako na roho yako. Sisi tuna matendo tunayoyafanya an takallufin, tunajilazimisha, sio nature yetu. Na hili tunalisoma katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alkhairu ada washarru ada fa'awidu anfusakum ala alkhair. Kufanya kheri ni mazoea, ni kujizoesha, kujizoesha. Kufanya shari ni kujizoesha, ni mazoea. Ukijizoesha kufanya kheri mara kwa mara, inatengeneza hali ya kiroho iliyokuwa nzuri, utakuwa mtu wa kheri. Ukizoea kufanya mambo mabaya, inatengeneza hali ya kiroho mbaya, utakuwa mtu wa shari. Alkhairu ada, kufanya jambo zuri ni kujizoesha, kufanya jambo baya ni kujizoesha. Fa'awidu anfusakum ala alkhair. Ulamaul akhlaq wanasisitiza sana kwamba ikiwa mtu si necha yake kufanya mambo fulani mazuri, basi aekti kuyafanya, khalihi yatasanna, ayaekti kuyafanya. Na hii maana imekuja katika riwayati, hususan katika masiku ya misiba. Ukiwa katika msiba wa al-Imamu al-Hussein au wengineo, ukishindwa kulia albuka, basi jitengeneze, ekti, jaribu atabaki, kujivisha hali kama vile unalia. Huku kuekti kunatengeneza taratibu hali ya serious na inakuwa ni sehemu katika maisha yako. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim anasema, in lam takun haliman fatahallam, usipokuwa na sifa ya upole fatahallam, jaribu jaribu kujifanya mpole, automatically itageuka, utakuwa mpole. Kwa kuna mambo ya kimchezo mchezo pengine ni mabaya, anayafanya mwanadamu yanakuwa ni serious. Ukimwona mtoto mdogo wa kiume anavaavaa sketi, mkataze. Ukimwona mtoto wako wa kiume mdogo anajifunga kanga na jiwe au mti mgongoni, mkataze. Ukiwaona watoto wanacheza ni wanaume, halafu wanagawana, wewe utakuwa baba, mi mtoto, na mwanaume mwenzone, wewe utakuwa mama, mkataze. Rubba jiddin jarrahu allaibu rubba jiddin jarrahu allaibu. Fatilieni ndugu zanguni, mambo mengi ya kisiriazi waliokuwa nayo watu, baadhi ya watu yalianza kiutani utani tu. Kwa hiyo ni rubba jiddin jarrahu laibu, unaona ni mchezo mchezo tu, taratibu taratibu. Awe mama bana, tupikie, ni mtoto wa kiume, ni Muhammadi huyo, we mama wewe. Watakuja baada ya siku nne, watacheza mchezo ule ule, ah, yule mama yetu aendelee huyo huyo. Watakuja baada, yule mama yetu aendelee. Anatengenezwa vibaya kisaikolojia. Oh, anamaliza shule amekuwa mama. Oh, anakuwa mama kweli.
Rubba jiddin jarrahu laibu. Tuwe serious katika malezi. Jana tulisema kwamba mabarobaro wanaokaa geto moja, na hili lipo, na pengine kuna watu hapa msikitini au wanatusikiliza wana hilo wanalifanya, wako wanaishi chumba kimoja, vijana watatu wanne. Isiwe ni kawaida mwanaume kumwambia rafiki yake wa kiume una miguu mizuri, isiwe ni kawaida. Rubba jiddin jarrahu al-la'ib. Siku wengine atasema da, una kifua kizuri bana. Tuwe macho ndugu zanguni. Tahsinu dhahir, tujaribu ndugu zanguni kufanya haya yaliyolazimishwa na dini. Swali swali, funga funga, acha kusengenya, acha kusengenya, acha majivuno, al-ujb, najisikia, acha kiburi. Na kila mwenye kiburi ana mapungufu makubwa. Ni anawavimbia huku nje, kumbe anaziba pungufu fulani msilioni. Acha kiburi ndugu yangu. Tahsinu dhahir, tukijitahidi tahidi hivi, taufiki ya Mungu inakuja. Taufiki ya Mungu ikija, yatahawalu albatin, ndani vile vile panakuwa ni pazuri. Hakuna miujiza katika kujilea na mabadiliko, hakuna miujiza. Unavyotaka uwe utakuwa. Na atakuja Israil alayhi salam, atachukua roho yako, upo kama ulivyotaka uwe. Hakuna miujiza, hakuna mambo mepesi, hakuna zuri linalofikiwa kwa wepesi, hakuna. You have to struggle, kupambana. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Mungu akupe nini tena ndugu yangu? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Unataka Mungu akupe nini tena? Mwezi wa Ramadhani huu na wewe upo ndani yake, una afya nzuri, unataka Mungu akupe nini tena? Anfasukum fihi tasbih, pumzi zenu ni tasbih. A'malukum fihi maqbula, chochote amal ibada unaifanya Mungu anaikubali. Wa duaukum fihi mustajab. Aya, unataka nini tena? Pia maombi yako ukiyapeleka yanakubaliwa. Fasalu rabbakum biqulubin tahira wa niyatin salih. Kikubwa tu uwe mkweli na Mungu. Fasalu rabbakum biqulubin tahira. Sheikh, kuwa mkweli na Mungu. Saa tisa tisa ile kumi kumi, mwambie Mungu, Mungu bana, mimi nilikuwa ni mpigaji, nimeamua kubadilika. Ulikuwa mpigaji, umeamua kubadilika, utabadilika kwa sababu aqbalta ala Allahi biqalbin tahirin, umekuwa mkweli na Mungu. Katika maisha yetu ya kawaida kabisa, umeiba ukaitwa mbele ya jopo, we bwana, umeiba kweli? Nimeiba. Nenda zako bana, unasamehewa. Falam ara maulan kariman asbara ala abdin laimin mink. Nataka nini jamani? Maulan kariman, Mola karimu, asbara, ana subra, ala abdin laimin mink, kwa mja mchafu, mja mpigaji, mja mzinifu, Abdin laimin, mwanadamu mchafu. Mola huyo sijawahi kumuona. Minka, zaidi yako ee Mungu wangu. Fasalu rabbakum, mwezi wa Ramadhani huu ni fursa, kuweni wa kweli na Mungu wenu. Mzinzi mwambie Mungu, mimi ni mzinzi na nimeacha, nisaidie Mungu, nimeacha. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Qala Allahu al hakim fi muhkami kitabih. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma
salli ala Allahumma salli wa sallim ala ibn ammi amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Ali alayhi afdalus salati wa atammu taslim.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sibtay ar-rahma wa imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-jannati ajma'in.
Allahumma
salli ala Allahumma salli wa sallim ala a'immati al-muslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari Hasan wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi alayhi afdalus salati wa atammu at-taslim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.